Sasa mchenga na wewe unakuwa kama vile sio mjinga. Ili si lilikuwa linalia vizuri tu na wewe.
Ile redio lenyewe ndio halina akili.
Sio liredio na wewe, ili ni mziki.
Limziki. Wewe limziki ni lile navaaga shingoni. Afu we kweli mpeleka wapi limziki langu?
Mziki lako si ulimpa yule demu wako wewe mwenyewe.
Sasa nisingempa lile limziki angekubali.
Sasa hii mbona hata kulia hailii? Sasa akija shemeji tutamwambia nini na kulia hailii?
Bonyeza na wewe mbui.
Hapa haifanyi kazi au hujachomeka hapo kwenye umeme.
Huko kwenye umeme nimechomeka. Haya hapo sasa bonyeza litaongea. Jana lilikuwa linapiga nyimbo ya Saida Karoli, kwa nini aliimbi sasa?
Basi kumbe ni wewe ndo umeharibu sasa.
Sio mimi, atakuwa ni Saida ndiye ameharibu. Yeye jana ndiye alikuwa anaimba humo Saida Karoli.
Wewe ndo uliharibu ili redio wewe.
Unajua mbui, nimekumbuka. Aliimba yule jamaa alivyokohoa, likazima na kuzima lile redio. Kama huyo vipi, huyo ndio atakuwa ameharibu redio hiyo.
Kwa kumbe hii redio imeharibu wagosi wa kaya.
Wao wanaokohoaga kwenye nyimbo.
Au muziki labda ukilamba. Mpaka shemeji
Ngoja nibonyeze alafu ulambe mbui.
test kama umeme unafika.
Ngoja nibonyeze tena.
Subiri kwanza sasa hapa.
Weka mdomoni kwanza.
Hapo ndo unawasha.
Ndio nawasha alafu utaniambia kama kuna umeme. Yaani kama utakubali wewe utawaka kama alitaa, sawa?
Yaani nikikubali umeme sina maana mimi umeme nitaona.
Mimi nitakuwa naangalia kwenye macho yako, kama ukikubali wewe utawaka hayo macho. Uonagi hata taa wewe.
Hebu washa tuone.
Hapo vipi Bageshi?
Ngoja nilambe kwanza hapo.
Lamba sasa haraka na wewe unasubiriaka nini muda wote?
Haya, washa sasa tayari.
Mbui. Sasa mbui, mbona uongei chochote? Hii, ngoja nizime nikasikilizie. Wewe mbui. Mbui. Wewe Bageshi. Hii. Mbona umekuwa kama wa kutengeneza?
Mwambie shemeji atafute fundi hapo.
Allah! Allah! Allah!